Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo nimeungana na YouTuber Mapishi ya Zanzibari. Mimi nitapika mkate wa sembe wa mayai mtamu sana, na Mapishi ya Zanzibari atapika vileja vya cornflakes vitamu sana. Nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia vileja vya cornflakes. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji mafuta kikombe nusu, mayai 4, maziwa kikombe 1, sukari kikombe 1, unga wa sembe ama unga wa ugali kikombe 1, unga wa ngano kikombe 1, arki ya vanila kijiko 1 kidogo, na mwisho kabisa utahitaji baking powder kijiko 1 kidogo. Katika miksa yako kama hii, ama unaweza kutumia mchapo, utaweka mayai 4, sukari kikombe 1 pamoja na vanila kijiko 1 kidogo, na utachanganya mpaka mchanganyiko wako ufure. Nimechanganya mchanganyiko wangu takribani dakika 7 mpaka mchanganyiko wangu kufura na kuwa kama hivi. Na kisha utaweka mafuta kikombe nusu pamoja na maziwa kikombe 1, na utaendelea kuchanganya takribani dakika 1 mpaka 2. Alafu utaweka unga wako wa sembe pamoja na unga wako wa ngano. Hakikisha umeuchuja. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Kwa kutumia mwiko utaendelea kuchanganya na uhakikishe hakuna vidonge vidogo vidogo mpaka mchanganyiko wako uwe mwepesi. Na mwisho kabisa nitaweka baking powder kijiko 1 cha chai na utaendelea kuchanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na mchanganyiko wetu uko tayari, na kisha utamimina katika chombo cha kuokea ama unaweza kutumia sufuria. Ikiwa utatumia oven utaoka kwa moto wa 180 kwa dakika 40, na ikiwa utatumia mkaa utaoka mpaka keki yako itakapoiva vizuri. Na baada ya dakika 40 mkate wangu wa sembe uko tayari kama unavyoona katika video. Nitauacha upoe kabla ya kuandaa. Na baada ya dakika 20 mkate wangu wa sembe umeshapoa. Nitaufungua na kisha nitaandaa katika sahani. Na kama unavyoona katika video, mkate wangu wa sembe umeokeka vizuri juu na chini. Nitaukata ili mupate kuona jinsi ulivyoiva ndani. Nitakata mkate wangu wa sembe kwa kipande cha kiasi ili upate kuona jinsi ulivyo ndani. Na kama unavyoona mkate huu ni mlaini, ni mlaini sana ajabu, na umeiva vizuri ndani na nje. Na kama unavyoona katika video, yani mkate huu ni mlaini na ni mtamu, mtamu sana ajabu. Enjoy kwa kikombe cha chai ama kahawa na enjoy mkate wako wa sembe. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Please usisahau kuangalia vileja vya cornflakes kutoka kwa Mapishi ya Zanzibari, na asanteni tena. Na ikiwa una maswali yoyote unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.